Halo? Nani mwenzangu?
Usijali. Mimi ni yule nilikupa taarifa ya kuwa unafuatiliwa. Hivyo njoo hapo Double P. Kuna taarifa nahitaji kukupatia.
Ah. Sawa. Kwani mwanangu unaitwa nani?
Uhai wako ni muhimu sana kuliko jina langu. Hivyo fanya kama nilivyokuambia.
Halo? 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 Mbona sielewi kinachoendelea?
Tulia, tulia. Lete simu.
Brother, nisamehe.
Wewe nikusamee nini wewe? Lete simu.
Sio yangu.
Lete mkoba huo.
Sio yangu.
Sio yako vipi? Jikataa. Shamba mkubwa, eti sio yangu, nyoko. Shamba. Kaka simu kanaita. Eh. Ah, sister. Oya Adamu. Eh. Ah, niambie sister yangu. Siko mbali sana na mazingira ya humu, nipo maeneo haya haya, sema nipo mitikasi tu, si unajua maisha yetu. Ah. Poa, njoo utanikuta.
Unakumbuka nilichokuahidi? Nisipowaona nitakupa adhabu. Na ndo hivi nafanya sasa hivi. Lala chini.
Kweli tuna madam, mimi niliwaona kia Mungu.
Keep quiet. Lala chini.
Nisamehe madam, mimi niliwaona babangu tena, mimi niliwaona madam. Madam nisamehe. Madam.
Kimya.
Mama.
Litoto kazi umbea tu, kusoma F tu.
Vipi Sakrif, mbona nishangaa? Kuna nini?
Najaribu kufikiria unavyozungumza na ikiwa nasahau kabisa kusalimia. Sasha, tunalingana?
Okay, shikamoo.
By the way, huku unaelekea wapi ikiwa muda wa shule bado?
Ameniagiza Sashamte. Alafu nasikia umefukuzwa kazi sasa hivi. So mambo ya shule hayakuhusu. Wewe sasa hivi ni baba wa nyumbani. Kwa heri saa wangu wa zamani.
Karibu sana Mama Sasha. Umri wangu ni mdogo sana, ila na uwezo mkubwa wa kutambua. Kwa muda mfupi nilikaa na wewe, nimegundua wewe ni mtu mwema sana. Hasa kwa nini watu wabaya wanakufuatilia?
Mimi sijui kwa nini wananifuatilia, na ndio maana niko hapa, kwa sababu wewe ndio ulioniletea hizi taarifa.
Ulishawahi kugombana na majirani zako au nje ya majirani zako?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo. Labda uniambie ni nani anayenifuatilia, ndio nitajua kama nilishawahi kugombana naye.
Mtafutie shule nyingine mwanao, na kama kutakuwa na changamoto yoyote ya uhamisho, basi nitashiriki kwa kila hatua. Hiyo ni lazima kama unahitaji mwanao aendelee kuishi. Unaweza ukaenda.
Mimi nachanganyikiwa kabisa, yaani hata sielewi ni nini kinaendelea katika maisha yangu. Hebu niambie.
Fanya hivyo kwa usalama wako na wa Sasha. Hakuna haja tena kuendelea kuongea, na iwe siri yako, kwa sababu hao watu wana mtandao mkubwa sana, hivyo unabidi uwe makini. Uwe na siku njema.
Lakini Sashamte yuko wapi muda wote huu? Ana amenifanya nimekaa nje tu hapa. Ah. Alo. Lakini unafanya nini muda wote huo? Fanya haraka bwana, unajua mwenzako nimekumisi sana. Changamka basi, unajua nitakasirika. Okay basi poa.
Sashamte, unajua nimekumisi.
Ya, najua.
Ni muda mrefu toka nitoke likizo mkoani, na ukizingatia toka nimerudi nimekuwa bize bize bize. Kwa hiyo tunaenda wote au?
Hapana. Naomba iwe kesho mpenzi, kwa sababu kesho ni Ijumaa, kwa hiyo tutakuwa wote mpaka Jumapili.
Hapana bwana, nimekumisi my love. Mbona umekuwa na vipingamizi? Shida nini kwani?
Au ni kweli unatoka na kale katoto? Hivi unajua kuna mwanafunzi amewaona?
Mwanafunzi ametuona? Ni mwanafunzi gani mwenye uwezo wa kuongea uongo mbele yako? Huyo mwanafunzi ni wa kupigwa bakola. Ni ana tabia za kishenzi, za kipumbavu ambazo zinaweza zikafanya watu wanagombana. Anajua mimi na wewe tukoje mpaka anakuja kukwambia taarifa za uongo kiasi hicho? Ni nani huyo?
Hapana bwana. Twende basi tukaachane pale mbele. Nilikuwa nakutania tu my love. Usinichukie, ni utani tu bwana.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za shule?
Shule salama tu. Sijui wewe. Ah, mama. Mi kuna kitu nataka nikwambie. Ila naona kama uko sawa mamangu.
Niambie tu binti yangu.
Hivi Sasha anatoka kimapenzi na Sashamte. Lakini mama, naomba isifike shule kwa sababu nitaadhibiwa. Mimi nimekuambia tu mamangu. Nakuomba.
Sweetheart. Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Ah, najua.
Sasa ulikuwa wapi muda wote huo?
Nitakwambia kwa sababu
Sashamte.